Ughaibuni. Wengi wao kule wanakuwa wameoa wanawake kabisa, wameoa kule, lakini kwa Cloud iko tofauti, katoka na mkewe hapa kaenda naye ughaibuni. Imekuwaje ipo?
Niseme tu kwamba inatokea ni majaliwa ya Mungu. Yani kila mmoja Mwenyezi Mungu amemjalia vile inavyokuwa. Kwa hiyo hiyo huwezi kulipinga, Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo aliojaliwa kupata mke kule amepata hapa. Hata mimi nimeoa kule, sema mwanamke ni wa hapa, lakini nimeoa London.
Okay.
Kwa hiyo na hata naye maisha yake ni ya kule kule London, ana maisha yake hapa na maisha yake London. Kwa hiyo na mimi tulioana kule London.
Nini hasa kilikupeleka London?
Mapenzi.
Hao kwamba mkeo ndo alisababisha Cloud.
Aje hapa. Wifi ungesogea.
Wifi, njoo karibu hapa, njoo karibu, kuna neno limeongeleka hapa, inabidi tukuone kwa ukaribu kabisa yani. Eh? Kwa maana yeye ndo aliyesababisha wewe kusafiri kutoka Tanzania kuelekea London.
No, nilikuwa niko Sweden nikienda London.
Okay.
Nakumbuka kweli Cloud uko Sweden, kwa sababu hata kuna mtu aliniuliza leo hivi Cloud, nikamwambia yuko Sweden. Kwa hiyo sikujua kama umesha shift, kumbe umeshift kwa ajili ya wifi. Wifi, hongera sana.
Asante sana.
Aha, anasema kabisa kwamba amehama kutoka Sweden kwenda London kwa ajili ya mapenzi. Hebu tuelezee kidogo.
Imekuwaje hii?
Hii imekuwaje?
Eh?
Umemhamisha mtu nchi kwenda nchi nyingine?
Kutoka Sweden kuelekea London.
Nafikiri ni mapenzi. Mapenzi ni majani, huenda yakaota popote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kweli ametoka Sweden, amemfuata mpenzi wake London.
Mashallah.
Yeah.
Unapotoka kutoka London kuja hapa, moja ni hiyo kwenda kumuona mama na kukaa kidogo mrudi nyumbani, lakini naamini tangu toka kwa nasema kuna wasanii wenzangu nimewacha, kuna huyu nataka nimuone, kuna huyu. Tulipanga nani wa kwanza kumuona?
Binafsi wasanii wa wenzangu wote nimewamisi sana kabisa. Nimemisi sana JB, Richie Richie, Singo Mtambalike na nimemisi Ray. Kuna tamthilia fulani naiangalia sana ile ya Huba. Ninapomuona JB na Ray nasema pale kuna kama kuna kitu pale na mimi nilikuwepo pale. Kwa hiyo sometime huwa na miss sana hawa watu. Na miss wasanii wote kwa ujumla, yani na miss ile mingo ile tunakutana pale Leaders Club, kina Jini Mafufu na wengine wengi sana kwa kweli. Na hata hivyo usione kwamba nimekuja tu ile kama kwa muda mfupi, lakini nategemea kufanya vitu vingi kidogo vya kisanaa hapa nyumbani, kwa sababu ni kipindi kirefu. Kwa hiyo nimemiss sasa kukaa mbele ya kamera.
Wifi, kuna swali kidogo ambalo litakuwa linakuhusu, labda ungesogea kidogo.
Sogea kwa karibu. Mbona anatuogopa?
Tunavyomjua Cloud kwenye mambo ya filamu, akicheza kama mume, akicheza kama mpenzi, anacheza uhusika ule wa ukweli kweli. Yaani najua kuna mwingine anasema, ningepata mume kama huyu, labda ana mahaba kama hapa anavyoongea. Kwako hivi yale anayoigiza ni sawa na huyu?
Naona yamezidi. Ehe. Yamezidi.
Yamezidi, eh?
Ehe.
Oh.
Ana akiwa mume tena ndo ananguruma. Mpaka saa ingine naogopa. Namwambia mume wangu taratibu basi, hapa huweki, uko kwa mpenzi wako, kwa mke wa utaua.
Utaua.
Natamani fahamu kitu kimoja kwa alafu tufahamu kwa
Alafu ngoja amalize Cloud.
Alafu kuna kitu kimoja nimesahau kukieleza vile vile, nimekuja kwa interest ya siku ya wananchi. Mimi vile vile ni mwanachama wa Yanga na ni mpenzi kitakitaki. Kwa na mimi nashegemea, niliona tangazo limetolewa na msemaji wa Yanga kwamba kutakuwa na timu ile ya wasanii wakicheza na wale watu wataalamu wa Yanga. Basi pengine kama nitapata ruksa kwa bibie, utaniona nikirudisha namba yangu 3 ya beki katika wasanii wa Bongo. Mtoto mjukuu wa mwanawe wa kiume.
Okay. Basi mwisho kabisa nataka uambie wasanii nini ambacho umekuja nacho na unawaambiaje? Natamani wajue hupo na umefika.
Mimi nawaomba wasanii wenzangu, nimefurahi nimekuja na nitapenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu nikimpigia simu asiniangushe. Nikamwambia bwana, nakuomba bwana, tufanye kazi, tutaandikishiana mikataba, tutaangalia kilichokuwepo, tutasaidiana. Na hata kwa wale ambao watakaopenda labda kutaka kunishirikisha kazi zao, sitokataa, nawakaribisha. Maana zamani watu wasema mjomba hagusiki yule, hagusiki yule, lakini sasa hivi nagusika. Kwamba mtu akiwa anataka kunishirikisha kazi yake basi karibu.
Kuna new generation sasa hivi alafu imekuja kwenye moto zaidi ya vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa. Pengine umejipanga, unatamani kufanya nao kazi. Uko tayari kwa mashambulizi?
Niko tayari. Kwa sababu gani? Wanasema ngoma ya mzee huwa haichoki, ama sivyo? Na ngoma ya watoto itachezwa tu kama kawaida. Kwa hiyo kila mtoto ana ladha yake na wazee wana ladha zao, ama sivyo? Lakini never Cloud hawezi kutokea mwingine.
120. Hivi 120 ilitokana na nini?
112.
112.
Tutakuja kuhalisia siku nyingine.
Aya, asante sana.